Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa viwanja vya Mabibo katika kushuhudia mabondia wakipima uzito kuelekea pambano litakalofanyika tarehe 20 pale Manzese Tip Top. Bana kazi kazi. Lakini hali kadhalika last time kipindi kilichopita kulikuwa na interview fulani ambayo alifanya bondia fulani anaitwa Kulwa Bushiri ambaye alikuwa anazungumzia kuwa anamtaka sana Mfaume. Umeona maana Mfaume kutoka NACOZ kule kwa Lamajaa, kwa kocha Lamajaa. Kwa maana alikuwa anamtaka sana Mfaume. Kwa maana hiyo sasa hapa huyu ni bondia ambaye anatoka katika kambi ya Mfaume. Alikuwa anazungumza na maelezo ambayo anamjibu Kulwa Bushiri kuendana na maelezo aliyoyatoa dhidi ya Mfaume katika kambi yake ya NACOZ. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Jitambulishe kwanza, unaitwa nani na unacheza uzito gani na wasifu wako, yani kiufupi yani.
Kwa majina naitwa Pius Mpenda. Nacheza uzito wa middleweight kilo 72. Ni bondia hatari mwenye asila ya tiger anapokuwa ulingoni.
Sawa sawa. Bana, kama kawaida una kipi cha kuambia wapenzi wa wadau wa mchezo wa ngumi kuhusiana na Kulwa Bushiri kama ulivyomsikia alivyokuwa akizungumza kuhusiana na Mfaume na malalamiko yake aliyoyasema dhidi ya Mfaume kwamba anamtaka Mfaume katika kilo zozote zile. Umeona? Wewe kama wewe unasemaje kwa sababu unatoka timu moja na Mfaume, gym moja, au sio?
Mimi binafsi nachokisema, kwa sababu matambo ya Kulwa Bushiri nimeyasikia. Sasa nilivyosikia mimi nimeamua kuyafanyia kazi. Kwa sababu mbele yangu ni bondia niliopo hapa, siangalii bondia yoyote wa kucheza naye. Sasa huyu bondia kwa kuwa ametaka kutafuta kiki kupitia Mfaume, alijua make, naamini alijua kabisa Mfaume hawezi akamjibu chochote. Sasa nimetokea mimi ambaye Mfaume ni kapteni wangu, nimeamua kumjibu Kulwa Bushiri akiwa tayari kupigana, mimi niko tayari hata sasa hivi au kesho. Kwa hiyo nimejiandaa kwa ajili ya Kulwa Bushiri na namtaka Kulwa Bushiri, na naweza nikasema kwamba mabondia wote wa Tanzania niwaelekeze kitu kimoja. Ngumi ndio michezo tuliyoichagua. Sasa kama ngumi ndio michezo tuliyoichagua, haina haja ya kukaa unamwandafia bondia. Mimi bondia niko hapa mbele, ni bondia anayetoka NACOZ, kwa majina narudia tena naitwa Pius Mpenda, ni kizazi kutoka Mpanda Katavi. Nasema hivi, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza ngumi. Kwa hiyo bondia kwanza nje na Kulwa Bushiri, bondia yoyote atakayejaa katika uzito wangu kilo 72, haijalishi ni nani, niko tayari kucheza naye. Lakini kwa hili namtaka Kulwa Bushiri kwanza, tuyamalize kwanza, tumalize huu mzizi wa fitina. Kwa nini ametoa dharau katika jimu ya NACOZ? Ana uwezo gani Kulwa Bushiri? Nataka niangalie uwezo aliokuwa nao Kulwa Bushiri, acheze na mimi kwanza
kabla ya kucheza na Mfaume.
Kabla ya kucheza na Mfaume acheze na mimi kwanza.
Ya, bana, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyosikia hapa malalamiko yake na maelezo yake bondia kutoka NACOZ hapa ambaye anaitwa Pius
Mpenda, bondia kutoka Mpanda Katavi, gym ya NACOZ, bondia mwenye asila ya Tiger nikiwa kwenye ulingo.
Umeona? Kazi kazi. Bana, mambo vipi Ibrahim Tamba?
Kama kawaida nashukuru Mungu.
Ni kuendana na maelezo ya Pius unayosikia ni kweli au mieusha?
Uzuri wake sisi wenyewe tumekaa tumemsikia hapa yeye mwenyewe Pius kwamba yupo tayari kucheza na Kulwa Bushiri na anamtaka hiji. Anamtaka kweli, anamtaka kweli kutokana kwanza
muda wote hata sasa hivi yani.
Yani nasema kwamba leo kama ingekuwa general weight ingepimwa vizuri kwamba kesho ange fight katika hiyo mechi ambayo tarehe 20 ya IDPR na Chimwemwe Chaoto angecheza hata kesho. Kwa yeye mwenyewe kwa kauli yake ambayo alizungumza na alimtamkia Kulwa Bushiri. Kwa mimi sina kipingamizi na siwezi nikakaa nikamkataza kwa sababu ngumi ni kazi, ni kazi yake yeye, na yeye mwenyewe ndio mwenye hasira zake, na yeye mwenyewe ndio mwenye nia ya kukaa kupigana na Kulwa Bushiri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimempa go ahead nikiwa kama captain wake. Kwa sina tatizo na sina wasiwasi juu ya bondia wangu.
Kazi kazi.
Yani kazi kazi.
Ya, hawa ni mabondia kutoka NACOZ ambao walikuwa wanazungumza na wakitoa maelezo yao kuhusiana na bondia Kulwa Bushiri ambaye alikuwa akimtaka bondia Mfaume. Nikiripoti kutoka hapa Mabibo jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.